Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly kwa sasa yuko katika ziara mataifa matatu barani Afrika. Alitaja kuwa Uingereza imeacha kutoa misaada wa kifedha kwa Niger na iko tayari kuchukua hatua zaidi kulingana na jinsi hali inavyoendelea. Hata hivyo, hakutaja vikwazo vyovyote vinavyolengwa kwa viongozi hao wa mapinduzi. Aliyataja matukio ya hivi karibuni kuwa yanavuruga juhudi za kukabiliana na ugaidi katika eneo la Sahel. Viongozi wa eneo na nchi za magharibi wamelaani mapinduzi ya Niger na kuiwekea nchi vikwazo. Alipoulizwa kuhusu upanuzi wa kundi la Wagner la Urusi barani Afrika, James Cleverly alisema kuwa Vladimir Putin na kundi la Wagner ni marafiki wa watu wa Afrika kutokana na tabia ya unyonyaji ya shughuli zao. Wakati huo huo, Burkina Faso na Mali zimesema jaribio la kutumia nguvu za kijeshi kumrejesha madarakani Rais Mohamed Bazoum nchini Niger itaonekana kama tangazo la vita dhidi yao. Wanajeshi nchini Guinea pia wameunga mkono wito huo. Hii inafuatia tishio la viongozi wa kanda ya Afrika Magharibi kutumia nguvu kurejesha utulivu wa katiba ikiwa maafisa wa kijeshi huko Niger watashindwa kumrejesha madarakani rais aliyepinduliwa. Onyo kutoka Mali na Burkina Faso linaashiria mabadiliko makubwa hayo yanaweza kuzidisha hali tete ya kikanda. Katika taarifa yao ya pamoja, watawala wa nchi hizo mbili walitishia kwamba ikiwa Ecowas itaingilia kijeshi nchini Niger wataachana na jumuiya hiyo ya kikanda na kuja kumtetea jirani yao wa mashariki. Nchi zote mbili zimekataa uhusiano wa nchi za magharibi na kukumbatia ushirikiano mpya wa Urusi. Rais wa Chadi Mahamat Idrissa Deby anaongoza juhudi za upatanishi kutatua mgogoro nchini Niger. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu zote zilizopo YouTube.